Mwanamke huyu aliweka tone la macho machoni pake. Alipofungua macho yake tena, kila mtu alikuwa akimkodolea macho. Aliangalia uso wake mwenyewe kuona kama kulikuwa na kitu kisicho cha kawaida, lakini aligundua kuwa wenzake nyuma pia walikuwa wamemkodolea macho. Alishtuka na kuchanganyikiwa na hali hiyo. Mwanamke aliona kuwa hata mwalimu alikuwa amemkazia macho na wote walikuwa na sura tupu kabisa. Akiwa na hofu kubwa, alikimbia kutoka darasani, lakini wageni nje pia walikuwa wamemkodolea macho. Kisha aliwatafuta marafiki wawili kuwauliza, lakini wote wawili walisema hawakuwa wanamtazama. Hili lilimfanya akate tamaa kabisa. Njiani, kila mtu alikuwa anamtazama. Akiwa amechoka, aliamua kurudi nyumbani. Alijaribu kufanya mazoezi ili kupumzika, lakini hata waigizaji kwenye skrini walionekana kumtazama. Alifikiri kulala kutatatua tatizo, lakini siku iliyofuata shuleni kila kitu kilikuwa sawa. Mwanamume alipomgonga kwa bahati mbaya, aligundua kuwa hakumtazama. Mara moja aliuliza na akagundua ilikuwa ni athari ya tone la macho. Itatosha kuacha kuitumia kwa siku 3, na hisia ya kuhisi kutazamwa ingetoweka.